Lakini jioni leo yuko Bwana ambaye alilinda nyota ya Yesu Kristo, aliyekuwa yeye ameandikiwa kuwa mfalme. Wakawinda sana auawe kabla ya mtoto, wakawinda sana auawe wakati wa kazi, wakawinda sana wakati amezikwa, wakawinda sana wakati wa kufa kwake. Na mimi leo nakutangazia wewe ambaye umewindwa sana, nyota yako ikachukuliwa, nyota yako imefichwa makaburini, nyota yako imefichwa kwenye maduka ya watu, nyota yako inatumika kwenye biashara ya mtu, inatumika kwenye gari la mtu, inatumika kwenye duka la mtu, inatumika kwenye shamba la mtu. Leo nyota yako lazima irudishe. Inasema njoo, nasema njoo. Kila mtu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Mashimo yote yaliyoshikilia nyota yangu, nikakosa kibali, nikakosa ufanisi, nikakosa ubunifu, nikakosa kuweza. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, ewe nyota, nyota ya kazi, nyota ya kibali, nyota ya masomo, sema njoo, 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 njoo. Wapigwe wasipigwe. Hao ndio wanakufanya kijana huko hapa unafikisha miaka 40 oi. Ukipiga mpango nikaoe, unafikiri nikamsemesha. Ukisogea hivi hivi. Moyo unakata. Nilikuwa nakusalimia. Bwana asifiwe. Au peleki kampeni zako zinakushinda. Majeshi, majeshi. Sasa sema he. Kwa hiyo nyota inaweza kuibiwa, nyota inaweza kufunikwa usionekane kabisa, lakini nyota inaweza kurudishwa. Ninaomba unisikize kwa muda mchache sana. Sasa vizuri ujue kwamba kila mmoja ana nyota yake, na nyota ni nini? Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura 9, nataka niende kwa haraka haraka, nataka watu wengine wengi sana nyota zao zirudishwe. Sitaki niwe na porojo porojo hapa. Kitabu cha Mhubiri kinatueleza vizuri maana ya nyota ya kiroho. Mhubiri sura 9 mstari 11 imeandikwa, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala sio watu wenye ufahamu wapatao mali, wala sio wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapatao. Punga mikono hivi, sema Yesu nakushukuru. Sema asante Yesu